Kwa hiyo Yesu na Baba walikuja tayari ni kitu kimoja. Akaja akasema mwana, yani yeye hawezi kufanya neno peke yake, ila lile amonalo nani anafanya? Baba. Na ndio maana sasa pale tulikosoma kwenye 14 anasema Baba aliye ndani yangu ndiye anazitenda kazi zake, hafanyi jambo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuja kama chombo na Baba akawa ndani yake kwa roho wake. Haleluya. Na Baba ambaye ni roho akawa anazitenda zile kazi ili Baba ahusike kwenye uumbaji na kwenye kila kazi inayofanyika. Haleluya. Kwa hiyo tuna ujasiri kwamba kazi alizozifanya Yesu na sisi tunazifanya na zaidi ya hizo. Kwa sababu gani? Anazitenda kazi zake mwenyewe ndani yetu. Hebu tumshangilie Yesu. Haleluya. Ina maana ukijaribu kuzitenda mwenyewe hutaweza. Anataka azitende mwenyewe. We hebu fikiria, Yesu mwana wa Mungu amekuja hapa, ni neno limefanyika mwili. Lakini kila hatua Baba ndiye alifanya kazi zake ndani yake. Mpaka wakati anaomba pale Getsemani alipozidiwa, bado Baba ndiye anamtumia malaika kuja kushika ule mwili. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Kwa hiyo wakati Yesu anatembea anaihubiri habari za ufalme wa Mungu, Mungu alikuwa ndani ya Kristo anaupatanisha ulimwengu. Wakati wanamwambia Yesu Kristo, wewe si una pepo, Yesu Kristo anawaangalia kwa upendo, kwa sababu aliye ndani yake ndiye anayezifanya zile kazi. Haleluya, haleluya.